Vinaendeshwa zaidi na watangazaji wenye haiba ndani ya studio za Radio 47. Na kama alivyokueleza ni kwamba sio tu vyombo bali wale ambao pia ni watangazaji watahakikisha kwamba tunapata yaliyo bora. Habari zako, umekuwa namna gani?
Salama, hali yangu njema, nashukuru Mungu. Ndiyo.
Najua umefika kwenye studio hizi na ninajua umeona studio nyingi zaidi katika taifa hili la Kenya. Naomba utulinganishe kwa miaka ambayo umekuwa kwenye taaluma hii.
Zamani kwenye fikra zangu studio niliyowahi kuona ya kuvutia zaidi ilikuwa ni Radio Salaam Mombasa. Nikafikiri hiyo ndio studio ya kikweli, lakini leo yale niliyoyaona kwenye studio ya Radio 47 ni baba yao na ni mama yao.
Katika taaluma hii unadhani itatusaidia kwa namna gani kuiboresha zaidi kupitia yale ambayo umeona siku hii ya leo?
Siku zote mfanyakazi anapotekeleza kazi yake, akipata vyombo bora vilivyo vizuri zaidi, huongeza ubora wa kazi. Kwa hivyo, kwa vyovyote, studio sampuli hii niliyoiona itaongeza ubora, itaongeza umaarufu na itasaidia sana katika kuwaka moto katika ulimwengu wa utangazaji.
Na nami natumai kwamba kutoka kwako ni kipi ambacho tutasikia kwa kiduchu tu?
Kitu ambacho utasikia kwa kwangu kwa kiduchu tu ni kwamba pamoja na kupata studio nzuri kama hii, wafanyakazi nao waboreke, wazidi kujiboresha, kwa sababu ubora wa mfanyakazi ndio ubora wa kazi yenyewe. Kazi bora husababishwa na mfanyakazi bora.
Maneno hayo.
Maneno hayo.
Asante sana na nimefurahi kuzungumza nawe.
Sawa, nashukuru zaidi.
Bila shaka ndo hivyo, ni moja kwa moja kutoka hapa Cape Media na ambayo huwa zaidi inabeba runinga hii ya radio hii Radio 47. Umewasikia wale ambao ni watangazaji ambao tunatarajia kusikia na kuwaona, maanake wakati huu hatutakuwa tu tukiwasikia na kuwaona, lakini bali na hilo nitakuwa nikizungumza na wale ambao ni viongozi katika taaluma hii ya utangazaji. Victor Bwire ni mmoja wa wale ambao nitakuwa nikisikia kutoka kwao, kusikia baadhi ya yale wakati ambapo redio kama